Lakini pia ujumbe mahususi wa mbio za Mwenge wa Uhuru unahusu masuala ya uhifadhi wa mazingira pamoja na uchaguzi wa serikali za mitaa. Chini ya kauli mbiu isemayo "Tunza mazingira na shiriki uchaguzi wa serikali za mitaa kwa ujenzi wa taifa endelevu." Kwa tunaendelea kuwakumbusha, ikiwa ni pamoja na jamii hapa, ya kwamba tunao uchaguzi wa serikali za mitaa baadaye mwaka huu tarehe 27 Novemba. Kila mmoja ashiriki kikamilifu ili aweze kupata haki yake ya kikatiba na kidemokrasia ya kuchagua na kuchaguliwa, ili tupate viongozi wa serikali za mitaa, wenye viti wa serikali za vijiji, wenye viti wa vitongoji, wenye viti wa mitaa, wajumbe wa kamati ya mtaa pamoja na wajumbe wa halmashauri ya vijiji. Lakini pia kuhifadhi mazingira, jukumu letu sote. Kila mmoja aendelee kutimiza wajibu wake pia ili kuhakikisha mazingira yetu yanaendelea kuwa salama, yanatunzwa vizuri kwa ajili yetu, lakini pia kwa ajili ya vizazi vijavyo. Pia tunaendelea kuwakumbusha kuongeza nguvu kwenye mapambano dhidi ya ugonjwa wa ukimwi chini ya kauli mbiu isemayo "Jamii iongoze kutokomeza ukimwi." Lakini pia mapambano dhidi ya ugonjwa wa malaria chini ya kauli mbiu isemayo "Zero malaria, inaanza mimi, nachukua hatua kuitokomeza." Lakini pia mapambano dhidi ya adui rushwa. Tusikubali rushwa ikawa sehemu ya utamaduni wetu wala utaratibu wetu. Sote kwa pamoja tuungane kuhakikisha kwamba tunapiga vita vitendo vya dhuluma, uonevu, lakini pia tunaendelea kuitetea haki kama ambavyo tunakumbushwa na Mwenge wa Uhuru ya kwamba jukumu la kuzuia rushwa ni lako na langu, tutimize wajibu wetu. Lakini pia tunayo changamoto ya dawa za kulevya, ndio maana tunaendelea kuwakumbusha Watanzania kuongeza nguvu kwenye mapambano dhidi ya dawa za kulevya chini ya kauli mbiu isemayo "Epuka dawa za kulevya, zingatia utu, boresha huduma za kinga na tiba."